Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Naam, naitwa Temperature Totino. Karibu sana katika channel yako pendwa ya CCM Temeke Media, kifupi chake ni CTM, na leo tupo katika ziara ya Mheshimiwa Katibu wa Wilaya ya Temeke ndugu George Daniel Sai, ambapo ziara hii inalenga kwenye mazumuni makuu mawili. Zumuni la kwanza ni kutembelea katika mashina yote ambayo yalikuwepo katika kata husika, na lengo la pili kukutana na mabalozi na kufanya semina elekezi, kuwaelekeza namna mbalimbali za kazi zao za kibalozi na vitu kama hivyo. Na pia lengo kubwa la tatu ni kugawa leja na bendera kwa kila balozi au balozi wa Chama cha Mapinduzi. Naitwa Temperature Tatino, kama nilivyokuelekeza ziara hii pia utafahamu mambo mengi mbalimbali, kazi za kila balozi, wanachama wana wajibu gani katika Chama cha Mapinduzi, ikiwemo ni kutoa ada ya kila mwezi. Mwanachama hai anatakiwa pia awe na kadi, na sasa kuna mfumo wa kielektroniki au kadi za kielektroniki wanazipataje? Utafahamu kupitia katibu ndugu Daniel Sai, atatoa maelekezo ni kwa namna gani mwanachama anatakiwa alipe kodi au ada ya chama, na pia kadi anaipataje, kadi za electronic na hata kadi za kizamani na vitu kama hivyo. Naitwa Temperature Tatino. Subscribe, share, like na comment kupitia CTM CCM Temeke Media, utakuwa umeitisha kinoma noma.
Shina. Wajibu wetu kama viongozi ni kukumbushana baadhi ya mambo machache yanayotuhusu sisi wanachama. Ndugu zangu, sisi ni viongozi lakini sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Uko wajibu wa kiongozi ambao mara nyingi kiongozi asipotekeleza tunamnyooshea nini? Kidole, kwamba huyu kiongozi hajatekeleza wajibu wake sawa sawa. Lakini sisi kama wanachama pia huwa tunasahau wajibu wetu kama wanachama. Lakini hapa ni washukuru na kuwapongeza kwamba mmetekeleza sehemu ya wajibu wenu kuhudhuria vikao vyenu. Sasa wajibu wetu wa wanachama utaupata ibara ya 15 ya katiba yetu ya CCM. Ibara ndogo ile ya kwanza mpaka ya 9 tunaelekezwa wajibu mbalimbali wa wanachama, na mimi katika vikao vyangu hivi wanachama mara nyingi napenda kuisoma katiba yenyewe. Yasiwe ni maneno yetu, lakini yawe ni maneno kutokana na maandiko yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo katika ibara ya 15 kila mwanachama atakuwa na wajibu ufuatao. Kwanza nitasoma kwa haraka haraka, lakini baadaye tutafafanua kidogo. Kwa kwanza ni kujua kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chenye nguvu, uwezo na kwamba nguvu hizo zinatokana na umoja wa wanachama. Lakini fikra sahihi za CCM na kukubalika kwake kwa umma. Kwa hiyo kulinda na kuendeleza mambo hayo ni wajibu wa kwanza wa kila mwanachama, kutambua na kuelewa chama chenye nguvu. Hakuna duniani chama kingine chenye nguvu zaidi ya chama cha. Huo ni wajibu wetu sisi wanachama kulitambua hilo kwanza kabla ya mambo mengine yoyote. Kwa tukishatambua chama chetu ndicho chenye nguvu, moja kwa moja tutakipenda kwa sababu tunaamini nguvu zake zinatusaidia sisi katika maisha yetu ya kila siku. Na ndiyo maana kila baada ya miaka 5 chama kinatengeneza ilani ya uchaguzi kwa ajili ya kutekeleza yale mambo ambayo wananchi wanayatamani yaweze kutekelezwa. Kwa hiyo tukijua wajibu wetu huo kwamba chama chetu ndicho chenye nguvu, maana tutakitumikia. Wajibu mwingine ni kuitumikia nchi yetu na watu wake wote kwa kutekeleza wajibu wake bila hofu, chuki wala upendeleo na nafasi yake au rafiki au jamaa yake. Tusiwe na ubaguzi, tuendelee kupendana. Kujitolea nafsi yake kuondosha umaskini, ujinga, maradhi, dhuluma na kwa jumla kushirikiana na wenzake wote katika kujenga nchi yetu. Kuwa wakati wote mkweli, mwaminifu na raia mwema wa Tanzania. Kukiri kwa imani na kutekeleza kwa vitendo siasa ya CCM ya ujamaa na kujitegemea. Kujielimisha kwa kadri ya uwezo wake na kutumia elimu hiyo kwa faida ya watu wote. Lakini kuwa tayari kujikosoa na kukosolewa ili kuweza kuwa na msimamo sahihi wa siasa ya CCM. Kuwa wakati wote hadaiwi ada zozote za wanachama. Kuhudhuria mikutano ya CCM inayomuhusu. Na leo ninyi mmehudhuria mkutano wenu wa shina unao wahusu, mmetimiza wajibu namba 9 katika ibara ya 15. Lakini wengine wenu hapa mmeshalipia ada zenu za wanachama. Uongo kweli? Wangapi tumelipia ada zetu? Tunyoshe mikono juu. Tuliolipa ada zetu.
Tuko 10 tu, hata hatufiki wangapi. Kwa hiyo kumbe tunalo changamoto lingine la kutimiza wajibu wa kulipa ada. Balozi wetu wa shina namba 5, kwenye shina lako wako wanachama hawajalipa ada mpaka tunavyozungumza hapa. Manake wameukosea au hawajautendea haki wajibu wa mwanachama katika kulipa ada zao. Uongo kweli? Kwa hiyo hamasa yetu, rai yetu kwa wanachama wote ni kuhakikisha kwamba tunalipa ada zetu, ndugu zangu. Na tukumbuke unapofika wakati wa uchaguzi, mtu ambaye hajalipa ada yake itakuwa ni changamoto sana kupata haki yake ya shughuli za kiuchaguzi. Kwa hiyo huu ni muda mwafaka wa kuendelea kuhamasishana, na mimi nataka niwahamasishe leo ndugu zangu, napenda baadaye nipate taarifa ya siku ya leo wangapi wamelipa ada zao baada ya kuwa tumefanya kikao hiki. CCM oyee. Kwa hiyo ndugu zangu, huo ndio wajibu wetu kama wanachama, na unapofika wakati wa uchaguzi, wajibu wetu kama wanachama ni kuitekeleza ibara ya 5, ibara ndogo ya kwanza na zile ibara nyingine zinazofuata kuhakikisha chama chetu kinashinda. Na hapa tunaye mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa na tuna taarifa kwamba uchaguzi ni mwaka unaofuata. Kwa hiyo tumetumia nafasi hii pia kukumbushana kwamba mwaka 2024 upo uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika uchaguzi huo chama chetu kitakwenda kushindana na vyama vingine. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha chama chetu kinapata nafasi yake ya kuongoza. CCM oyee. Kwa hiyo nilipenda pia ndugu zangu kuwakumbusha jambo hilo. Mambo muhimu wakati wa uchaguzi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na taarifa za kuwepo kwa uchaguzi, lakini tunahakikisha tunahakiki na kuboresha taarifa zetu za upigaji kura. Utakapofika wakati serikali itatangaza uboreshaji wa daftari. Hizi ni kampeni ambazo balozi na kamati yako ya shina mtabidi muende nyumba kwa nyumba kuhakikisha watu wetu wote taarifa zao za upigaji kura, kadi zao za upigaji kura zimehakikiwa, na kama zina changamoto basi taarifa zimeboreshwa. Lakini kushiriki vikao na kampeni ili kukisaidia Chama cha Mapinduzi kushinda, huo ni wajibu wetu unapofika wakati wa uchaguzi. Kujitokeza kwa wingi wakati wa kupiga kura. Wana CCM tunaendelea kukumbushana wajibu huu katika vikao vya wanachama. Huu ni wajibu wetu unapofika wakati wa uchaguzi. Lakini ndugu zangu, nitumie pia nafasi hii kuwaambia na kuwakumbusha kwamba mwaka huu ni mwaka 2023, lakini mwaka 2024 chama chetu kinatimiza miaka 47. Sijui kama watu wanakumbuka hili jambo. Unapofika mwaka ujao chama chetu kitatimiza miaka 47 ya kuzaliwa kwake. Na kwa bahati tulioipata wilaya ya Temeke, sherehe za kimkoa za kilele zitafanyika katika wilaya yetu ya Temeke. Piga makofi kwa Temeke. Kwa hiyo tumekuja pia kuwaandaa wanachama wenzetu itakapofika kilele, na sherehe hizi zitaanzia ngazi za mashina. Tutatoa ratiba kwenye mashina, sherehe kuanza kufanyika kwenye mashina, jumuiya za chama, ngazi ya matawi, ngazi za kata, lakini sherehe zitakuja za kiwilaya na hatimaye kimkoa sherehe zitafanyika katika wilaya yetu ya Temeke. CCM oyee. Kwa hiyo ndugu zangu, nitumie nafasi hii kuendelea kuwashukuru kwa kuendelea kuitikia wito wa Chama cha Mapinduzi, na niendelee kuwapongeza kwa kuendelea kufanya kazi zetu za wanachama, lakini viongozi kufanya kazi zetu za viongozi. CCM oyee.